Zaidi ya habari.
Mambo vipi mwanamchezo mwenzangu popote pale ulipo na mwanafamilia wa nPoint TV, matumaini yangu ni mzima kabisa, na nikumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Langu jina ni Tafari Rashid, penda niite Beki Mtakatifu, utakuwa hujakosea hata kidogo. Na nikwambie, wanasema lililokuwa na mwanzo huwa halikosi mwisho. Mashindano ya Africa Football League ambayo yalizinduliwa hapa nchini kwetu Tanzania yamekamilika hapo jana baada ya mchezo wa fainali kuchezeka kule South Africa, kipenda kuite kwa Madiba, ambapo Mamelodi Sundowns imetoa ubingwa wa kombe la Afrika AFL kufuatia ushindi jumla wa mabao 3-2 dhidi ya Wydad Casablanca kwenye fainali. Fainali ya kwanza ilishuhudia Wydad ikishinda mabao 2-1 nyumbani Mohamed V wa 5, kabla Sundowns kushinda 2-1 kwa Loftus Versfeld Pretoria Africa na kuandika historia ya kuwa klabu ya kwanza kutoa kombe jipya la Africa Football League. Tukiachana na hiyo, hapa kwenye mashindano ya Africa Football League, klabu ya Simba imetoa tuzo ya mashabiki bora wa michuano mipya ya Africa Football League. Wanalunyasi wamekuwa mashabiki bora wa toleo jipya la michuano hiyo ya AFL. Na tukiachana na hiyo, tuvuke boda kuelekea kule England katika kombe la EPL, England Premier League. Jana kulikuwa na karamu ya magoli katika dimba la Stamford Bridge, magoli 8 yakishuhudiwa kuingia kambani, wenyeji Chelsea wakitoshana nguvu na Manchester City kwa sare ya 4-4, ambapo magoli yao yalifungwa na Thiago Silva, Sterling, Jackson, Palmer, Haaland, Akanji pamoja na Rodri. Man City inaendelea kusalia kileleni ikifikisha alama 28 baada ya mechi 12, huku Chelsea ikikwea mpaka nafasi ya 10 kwa alama 16 baada ya mechi 12. Tukiachana na hiyo, naambia mashabiki 11 wa soka wamejeruhiwa baada ya fataki kurushwa wakati wa mechi ya Bundesliga kati ya timu za Augsburg na Hoffenheim jana. Kwa mujibu wa polisi, fataki hiyo ilirushwa kutokea upande wa uwanja wa WWK Arena. Kelele kubwa ilisikika uwanjani humo huku watu kadhaa wakijeruhiwa wakati wa mlipuko. Mchezo ulisimamishwa wakati huduma ya dharura zilitolewa na baadaye uliendelea na kuishia kwa matokeo 1-1. Polisi wameanza uchunguzi kuhusiana na tukio hilo na washukiwa wawili wameshakamatwa. Na tukiachana na habari hiyo, naambiwa mwanasoka wa England Peter Ojemen jana alikimbizwa hospitali baada ya kupata jeraha baya kichwani wakati wa mechi kati ya Dover Athletic ya Yeovil Town za nchini Uingereza. Timu hizo mbili hucheza katika National League South iliyopo kwenye daraja la pili. Ojemen mwenye umri wa miaka 22 alipelekwa hospitali akiwa hana fahamu. Taarifa kutokea kwenye timu yake ya Dover inasema hali yake inaendelea vizuri. Kupitia mitandao ya kijamii, mashabiki mbalimbali pamoja na wanasoka wa timu pinzani wamtakia afya njema mchezaji huyo. Mechi hiyo ilisimama wakati mlinzi huyo alipatiwa matibabu, baadaye iliendelea mwishoni. Yeovil iliongoza kwa mabao 2-0. Na mwanamchezo mwenzangu, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mwanamichezo wako Tafari Rashid, ukipenda niite Beki Mtakatifu, utakuwa hujakosea. Nikwambie tu, kumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Bye bye.